Baka. Uthman alikuwa pindi anapoenda katika mazishi au katika kuzuru makaburi, alikuwa akisimama katika kaburi yualia mpaka yafikia hatua machozi yanachuruzika katika ndevu zake za mwagika, na husema lau annani baina aljannati wan nar, lau baina yangu mimi baina ya pepo na moto, fala adri, katika hali ambayo sitambui kwamba katika vitu hivi viwili chepi ambacho nitakachoamrishwa mimi kuingia, kama ni peponi peponi, kama ni motoni motoni. Basi katika kipindi hicho ningefanya khiari na ningechagua ili niwe majivu kabla ya kutambua kwamba ni mazingira gani ambayo itakayopitia katika baina ya vitu hivi viwili. Tizama hao wema waliopita walikuwa na namna gani katika kuzihesabu nafsi zao. Leo tukienda katika mazishi, tizama mazingira yaliyopo katika mazishi. Mwenzetu anazikwa kaburini kana kwamba sisi tumependezeshwa na yale kile kifo chake. Watu weka magenge hivi, mtayaona kama mmoja kuyaona. Kuna genge kula zungumzia mpira, watu wako makaburini hapo. Kuna genge kula zungumzia biashara, labda kuna kule limesimama la msuta yule marehemu. Lakini tizama hao walikuwa wakisimama wanaitafakari nafsi zao na kuzihesabu nafsi zao. Hivi ndivyo maisha ambayo Muislamu bidi aishi. Muislamu aishi katika maisha ambayo ni mwenye kuhesabu nafsi yako daima, siku zote.